Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya mafundisho yale ndipo Yesu alipomwambia Petro, sasa twende kilindini ukashushe nyavu ili uvue samaki. Petro akamwambia kwamba Bwana mkubwa, haiwezekani kwa sababu tumefanya kazi ya kushusha nyavu usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alikwisha kuchoka mchana kutwa, anasema kwamba tumefanya kazi ya kushusha nyavu kilindini usiku kucha, haijalishi ilikuwa ni mara ngapi, labda mara 10, lakini hatukupata kitu kabisa, lakini kwa neno lako sasa tunaenda na tutazishusha nyavu. Biblia inasema Petro akasukuma vile vyombo akaenda mpaka kule ziwani, wakashusha nyavu. Wanashusha nyavu kwa neno la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu muda wote alikuwa akishusha kwa matakwa yake yeye. Anasema mara hii kama ninashusha si kwa kutaka kwangu, lakini kwa sababu ya neno la nani? La Yesu Kristo. Sasa anashusha nyavu. Na yawezekana alishusha mahali pale pale ambapo alikuwa akishusha usiku kucha, akashusha nyavu. Kumbuka kuna wavuvi wa kwanza waliokuja nyumbani mapema ambaye ndio Petro na wenzake, lakini wapo wengine walisema sisi tutavua mpaka kupambazuke, bado wamekomaa. Na baada ya hapo kulipopambazuka na wao wakafanya nini? Sasa tukate tamaa tuanze kurudi. Wakati wanarudi sasa nchi kavu, Petro na wenzake nao wanapanda tena kwa mara nyingine. Yawezekana walisema hawa wamechanganyikiwa, walivua usiku, sasa mchana tena wanakuja, labda kuna kitu wamesahau. Basi wakashusha nyavu. Walivyoshusha nyavu, walivyopandisha samaki walikuwa ni wengi kiasi kwamba walishindwa hata kuwaingiza kwenye mashua waliokuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Walishindwa kuwaingiza kwenye mashua waliokuwa nayo. Petro alipoona hivyo akashangaa, akasema kwamba hivi huyu mtu ni nani? Sio mtu wa kawaida. Anasema hapana, toka kwangu, kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Mtu wa namna hii hustahili kuishi na mimi, ukae mbali, naogopa, kwa sababu kwa neno lako sehemu ambayo tumekesha usiku kucha tukitafuta samaki hatukupata hata mmoja, lakini kwa neno lako tu, tazama vyombo vyote viwili vimejaa. Wewe sio mtu wa kawaida. Ukisoma Biblia ya Kiswahili na Biblia ya Kiingereza kuna sehemu fulani kidogo zimetofautiana. Zile nyavu zilikaribia kukatika, lakini ile ya Kiingereza yenyewe sio kabisa zilikatika, nyavu zilipasuka. Bwana Yesu asifiwe. Kule kupasuka kuna maana yake. Kwa watu ambao ni wavuvi, nitakwambia kitu kimoja. Unapokuwa umejaza samaki wengi kwenye wavu na unataka uwaingize wote kwenye mtumbwi na haiwezekani, mbinu ya kwanza huwa ni kupasua nyavu. Ujumbe wa neno hili ni kutufanya sisi sote hapa, ni kutufanya sisi sote tuwe wavuvi. Na tutakapokuwa wavuvi, wakati tumenasa samaki wengi, wapo wengine ambao hawataingia ndani ya mtumbwi. Jina la Bwana libarikiwe. Petro akasema kwamba ondoka kwangu, kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Yesu akamwambia usiogope. Sasa kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na kwamba maisha yake yote Petro alikuwa ni mvuvi na samaki ndio ilikuwa ni maisha yake ya kila siku, Yesu anamwambia sasa, pamoja na kufanikiwa kwa mara hii, lakini nakwambia sasa utakuwa ukivua watu, utawatoa huku unawaingiza katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana mimi nimekuwa ni mkulima kwa muda mrefu, nimelima mitindo yote, kilimo cha kutegemea mvua ya Mungu na hata kilimo cha kumwagilia, lakini ilifikia wakati sijafanikiwa. Leo hii nakwambia kwa neno la Mungu, hebu nenda kalime tena. Mungu atafanya jambo kwa ajili yako. Mafanikio unaenda kuyapata sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo ambao tumefanya biashara kwa namna nyingi na tukapata elimu za kidunia kwamba kuna 1, 2, 3, ukifanya hivi utafanikiwa. Umefanya biashara za kutosha na inawezekana mpaka umefikia mwisho, umegonga ukuta.
Leo hii kwa neno la Mungu kafanye biashara tena. Unapoenda kwa mara hii haufanyi kwa ajili yako, unafanya kwa ajili ya Bwana. Amen. Na utakapofanya kwa ajili ya Bwana, nakwambia utajaza duka. Nakwambia kama ni mradi wa ufugaji utajaza mifugo, kwa sababu unafanya kwa ajili ya neno la Bwana. Yawezekana unaweza ukasema, Bwana angalia, nimefuga vya kutosha lakini sikupata kitu. Nimeuza vya kutosha lakini sikupata kitu. Kwa mara hii nasema sasa nenda kafanye, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana.